Ninayo nafasi ya kuwashukuru kama ambavyo alivyoshukuru katibu kuwa mwanzoni ilisuasua, lakini mwishoni si haba Bwana alitenda. Kwa hivyo pia hata hivyo jipigeni makofi watu wa Mungu, kanisa la Yesu, kuwatendea yaliyo mema, kuhakikisha mnalindwa popote mnapokuwapo, na roho yangu itakuwa pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Makamanda mupo? Sema fire. Sema niko poa. Sema amen. Adui zako na wachana chana vipande vipande na watupa na kuwaweka pembeni, alafu ninaruhusu wewe unawiri. Sasa leo ni ibada ya kuombea tunaita ibada ya kuombea vifaa. Vifaa, vitu, mwana, vitu. Leta vitu, kila mtu hapa na kitu. Kila mtu hapa na kitu. Na amekaa mkao wa kuombewa kitu chake. Mwambie mwenzako haitoshi kuombea ugali peke yake. Wengine wanatembea na dawa, lakini na sisi pia ni wabunifu dogo. Tuna vitu. Tuna vitu hapa. Hapa unajua Paulo, wewe nikwambie kitu. Paulo, Biblia inasema Paulo ni mtume yule. Paulo aliombea leso. Alafu alipoombea leso, zile leso aliwapa watu. Aliwapa, leo tungesema aliwapa washirika wake. Aliwapa leso. Fikiria, Paulo ameombea leso, lakini leso waliokuwa wanazichukua zilikuwa zikiponya magonjwa yao, zilikuwa zinamalizana na matatizo yao. Sasa utakuwa ni mzembe mkubwa kama hujaja na kitu. Wewe wenzako wanaenda kuchukua vitu kwa waganga, tena waganga wa kienyeji. Na mimi nakuambia siku zote hapa mimi ni mtaalamu. Unajua tunajaribu kukupa vitu fulani. Unajua wewe ukiwa nyumbani kwenye duka lako pale, kuna watu wanafanya mambo fulani, wananyunyiza nyunyiza, wanahangaika hangaika, wanafanya hivi na vile. Kuna uchawi mwingine na mambo mengine, wanaloga mazingira ya biashara au eneo linalogwa. Kuna eneo linafanyisiwa mambo. Umeondoka washafanyisia mifugo, umeondoka washafanyisia eneo, umeondoka washafanyisia nyumba yako, umeondoka. Na sisi nakwambia tunakwenda kufanyizia, tunakwenda kuzifanyizia nyumba zetu, tunazifanyizia. Na hawa ni ndugu zangu mimi, na hawa nimeweka nao agano mbele za Bwana, na hawa ni mali yangu katika Kristo Yesu. Ndio. Na ndio maana nahangaika sana. Unajua juzi niliwaambia hivi, nataka kuombea pesa watu ambao wana biashara wanakamata hela hazikamatiki. Yaani anakamata hela zinaporonyoka. Ni kama si wanaiba, si wanafanyaje. Akikamata hela zinapotea. Nilikwambia leta hela. Unajua ni vizuri kutumia upako ule unapokuwa unakuja hela zile zile. Yaani zile zile fedha unaniletea. Sasa nataka hiyo huduma niifanye wake ni private. Unaweza ukanitafuta tu kwa muda mwingine wote unaleta. Yaani mimi nikupe tu, yaani nani huko mwanzoni au unafanya biashara. Unajua sisi tunamwamini Mungu, na katika kumwamini Mungu wanafanya Mungu wetu aonekane kama hafai wakati mwingine kwa sababu ya hatuna maarifa. Na Biblia inazungumza wazi kwamba watu wangu hawa, mimi naona wanaangamizwa. Wanaangamizwa kwa nini? Kwa sababu ya kukosa. Sio wanaangamia, wewe usiseme wanaangamia, wanaangamizwa sana. Sasa basi nataka angalau nitoe mfano wa jambo moja la katika Biblia, nalo sio lingine linalohusiana na mafuta. Mafuta ya olive oil, kwa sababu tupo kwenye mfumo wa kuombea, ibada ya kuombea vitu au vifaa. Kwa ninaomba sasa wewe uandike hapo kichwa cha somo, ibada ya kuombea vifaa au upako ulioko katika vitu tunavyoviombea. Unanielewa? Yaani upako uliopo katika vifaa au vitu tunavyoviombea kanisani. Na hiyo ni kwamba inajitokezaga tu, sio kila wakati, inajitokezaga tu. Na ikijitokeza kama hivyo, Na wewe pia una uwezo wa kufanya hivyo. Ninakupandia kitu. Kuna mahali mwanangu haitakiwi mpaka uanze kusema shata la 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 la. Kimya unawaua jamaa, kimya kimya. Unamalizana nao kimya. Kuna mahali hauhitaji kuomba, kupiga kelele. Usijibizane na watu kana kwamba na wewe upo kwenye umejisajili kwenye ndondi, kwenye uringo wa kina Mandonga. Yaani wewe si tumejisajili, tuna namna yetu. Tuna namna yetu. Kuna watu wataondoka tu kwenye maisha yao kimya kimya. Unavyougulia na unaweka imani kwa Mungu. Mungu hapa wananitesa, unanisumbua. Tamazakazaka. Bwana anasema sasa ngoja nimshughulikie. Atamshughulikia Mungu, atagawanyika vipande vipande. Naeleweka? Na kupania kitu. Kama kuna kesi zinaisha, kama kuna nini zinaisha. Cha msingi utulie vizuri kwa Bwana. Uambie moyo wangu tulia mbele za Bwana. Tulia moyo wangu mbele za Bwana. Nataka nikwambie wewe ukafanye biashara kubwa kuliko wale majirani ulionao. Na ninakuagiza ole wako. Ole wako nalia wanauza wao misusi. Hivi wewe unafundishwa nini? Hivi unafundishwa ni fanya mambo huko huko. Fanya mambo ya imani, fanya mambo. Fanya mambo hapo hapo. Malizana nao, malizana nao. Alafu hapo naleta shuhuda tu. Yaani ile imani pokea, mbili jumlisha mbili itatokea 4. Haleluya. Haleluya.